Mheshimiwa, karibu sana katika studio zetu za Radio Maisha.
Asante sana.
Uko sawa?
Niko poa sana.
Westlands kuko namna gani?
Ai, Westlands kuna moto, my friend. Moto sana.
Kumewaka sana Westlands.
Sana sana sana.
Okay.
But the interesting thing, ile kitu ya muhimu ni watu wanajua kile ambacho wanataka na wanataka mabadiliko. So tuko hapa sasa kuongea na hawa na kuongea na wewe.
Asante sana Mheshimiwa Sonia Birdi, bila shaka jina lako hilo. Tuanze straight away. Kesho bila shaka unawania hiki kiti cha ubunge katika eneo bunge la Westlands kwa tikiti hii ya ODM. Unataka tikiti ya ODM?
Ndio, that's right.
Okay, nominations za ODM katika kaunti ya Nairobi zitafanyika hapo kesho. Are you happy maybe? Kwa hivi sasa maybe mipangilio iko sawa, maybe kuna chochote mmeambiwa, maybe kuna chochote kimebadilika, ama systems goes tomorrow?
Sasa unajua, kwa historia ya politics kwangu, kuna mabadiliko kidogo. Before nilikuwa kwa chama cha UDA na sasa niko kwa chama ya ODM ya Raila. Since 2013, any nomination tulipigania, nilipigania na chama cha Deputy President Ruto. Nimeona vile nominations zilikuwa zinaelekea huku. So these ones are the first ones ilikuwa nitaona kwa ODM. Lakini ninaweza kuhakikisha wewe ya kwamba I'm finding ODM is more organized. Unajua wako na clean organization structure na wana communicate. So far so good.
Oh, so far so good.
Yes.
Ulikuwa katika UDA. Mbona ulitoka UDA na kuingia ODM?
Ndio. Kuna siasa vingine ilitendeka. For example, kuna wakati Senator Cheruiyot aliongea vibaya kuhusu Wahindi na tulijaribu kuongea na yeye, na lakini siku vitu hazikutoka vile zilikuwa natakika. Basi mimi nilisimama ground yangu, nilisema pole baba, pole pole my brother, we are brothers and sisters, lakini hapa I beg to differ. Ndio nilichange. Juu watu wangu wengi walisema kwa nini hawawezi kusema pole tu pole, kwa sababu you can make a mistake in error. Lakini kama unaongea vibaya na watu wanasikia, unajua inaleta impression vibaya sana. Yeah? Yes.
So that is the main reason ambao ulitoka na kuingia ODM.
The only reason.
Okay. Kitu chingine ni kwamba are you happy maybe na vile tumeona nominations zikifanyika katika sehemu mbalimbali za ODM na kadhalika, Kisumu tumeona jana na maeneo mbalimbali. Are you happy na vile vitu vinavyoendelea kwa hivi sasa as far as nominations are concerned katika chama cha ODM?
Unajua sasa Mwashumbe, the nomination process is a democratic process. Yani ni njia ya kuonyesha demokrasia nchini yetu. Ile ya kushangaza ni ya kwamba nchi yetu imetoka kwa hali ya corona vibaya sana. Kuna watu wamekuwa affected juu na chini, lakini ile kitu ya ukiona nomination saizi utajua ya kwamba watu hawajavunja roho ya kujitokezea, kujiparticipate, to put their money on the table. Unajua ukianza kuenda nomination unatoa jitolea wakati yako, unajitolea pesa yako na talent yako na ile ya family yako na community yako. That is a big sacrifice for people around the nation to do it. Inaonyesha nchi yetu ina demokrasia ambayo watu wanaona haki inaweza tendeka, which is a good thing. Kile ambacho inani saa zingine inaleta huzuni ni kama watu wanakuwa, unajua, disorganized na disharmony, unajua, ile it happens anyway, yeah? But everything is under control. It is not out of control. So hao ndio maoni yangu. I have seen over the nominations, it might not be the best, lakini saa zingine unaweza ona if you don't hold these nominations, you're not being entirely democratic. Ukifanya hizi nomination umeenda grassroots pekee. So we are practicing our democratic right hapa nchini yetu. Yeah.
Kesho itakuwa ni nominations za Nairobi za ODM.
Ndio.
Katika sehemu zingine pia tumeona kwamba kumekuwa na issue of direct ticket.
Sehemu zingine tumeona kwamba ni consensus.
Ndio.
Na sehemu zingine pia wanasema kwamba watakuwa wakitumia pia opinion polls kuona maoni ya wananchi wanasema namna gani na ni nani ambao wanamtaka. Je, ungelipendelea maybe zifanyiwe kama vile sehemu zingine zimefanyiwa? Maybe Westlands kwa hivi sasa maybe kukuwe ni maybe ni direct ticket, consensus ama wa consider opinion polls?
Kile ambacho nitasema, unajua opinion polls ni something I am not very, sina amani na opinion polls. Lakini mimi na watu wangu sisi tumejua kitu moja. Kama ni consensus tutasikia. Saa hizi hatujasikia maneno ya consensus kutoka sehemu yoyote. Vile tunajua ni kesho tunaenda nominations.
Ndio.
Kesho asubuhi watu wangu na watu wote wa Westlands wameamua wataenda wapi, debe. And that is it, period. Tumejipanga, hatuoni shida, na kama chama anaona wanataka kusave wakati yetu, wanaweza tuita.
Waite tuambie tu.
What exactly?
So pia wewe you don't mind going the direct ticket consensus na at the same time opinion polls. Maybe unaweza kutuambia maybe chama kuna vile kimwambia maybe kimefanya maybe opinion polls katika eneo bunge la Westlands? Kuna kitu kama hicho kimefanyika?
Wamefanya, si kuna opinion poll moja ambayo jina yake inahitajika kwa internet. Hiyo opinion poll ina evaluate watu ambayo wataonekana in August 8 polls, not now ya nomination. So hiyo ni bias kubwa sana, kwa sababu wale watu wanapigania sasa. Unachukua polls ambayo watu wanasimamia sasa, unajua, chukua polls kwa real time, usitengeneze polls ambazo inaonekana okay, huku 8th August 8 utaona nani, na pengine hata hujaona wale watu wanasimama kwa ground saizi. So I feel opinion polls haionyeshi ukweli. Yeah, alafu consensus, as a consensus, unajua maneno ya consensus, waheshimiwa kama Tim Wanyonyi sasa wameongea sasa muda gapi? It's been a while. And unajua hiyo ni kiti kubwa sana ugavana, right? Sisi hapa kwa member of parliament na hata MCA wengi ambayo wanasimama ODM hawana shida, wataenda kwa debe na wataenda peacefully. Ndio. Tuko tayari Westlands.
Dakika 36 zimekatika tangu ifike saa 2 kamili. Niko na Mheshimiwa Sonia Birdi ambaye kwa hivi sasa anawania hii tikiti ya ODM ili aweze kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge la Westlands, ambapo nominations za ODM zitafanyika hapo kesho. Labda mheshimiwa, je, umejitayarisha vizuri? Unaona kama huenda ukachukua hii tikiti kesho?
Niko 100% confident. Niko na watu wangu ambaye wamenionyesha hope sana. Niko na community yangu ambaye wamenionyesha moral, wamenipatia moral support sana, na mimi niko sawa. I am very 100% confident kesho tutapigania hii kiti na hii kiti itakuwa yetu.
Okay. Unaingia katika eneo bunge, kama utapata tikiti hapo kesho, utakuwa ukiingia katika eneo bunge ambalo mbunge kwa hivi sasa Tim Wanyonyi ambao anawania kiti cha ugavana yuko na sifa zake kadha wa kadha kwa kufanya mambo fulani na fulani katika ile bunge la Westlands pale vile. Maybe baadhi kile kitu ambacho utamkumbuka nacho Tim Wanyonyi ni kitu kama gani? Can you point out maybe, by the way, Tim Wanyonyi amefanya hivi na hivi? Can you point out maybe some of the things zile ambazo Tim Wanyonyi amefanya katika Westlands?
One of the things Tim Wanyonyi amefanya ambayo inaonekana vizuri sana ni majengo ya mashule kwa Westlands. Hiyo ni structure ambayo inaonekana live live, eh? Na kitu ya mbili, because nimekuwa nikiongea na watu, unajua amekuwa akipatia bursary Full on every, for the last 10 years. Sasa two terms, yeah? 10 years is a long time. Unaweza imagine wale watu walikuwa napatiwa bursary in 2013, sasa wako 10 years older, so they're 20 something years older. So amepatiana watu bursary without hawakukuwa na problems zozote. So these are the two things that I have really appreciated in Mheshimiwa Tim Wanyonyi's nini reign.
Kwa hivyo bursary na vile vile pia kujenga mashule katika eneo bunge la Westlands.
Ndio. Ndio.
Kile kitu ambacho unamchukia nacho Tim Wanyonyi kufanya, ambao ukienda Westlands unasema by the way, what's wrong?
Education, yani.
Mbona kufanya hii? Ni kitu kama gani?
ambacho maybe wewe utakuwa unakishughulikia ukichaguliwa kama mbunge wa Westlands?
Unajua kila wakati watu wanasema, "I can do this better." Mimi ningependa kuambia watu wengi ambao wanasikia sasa, Mheshimiwa Tim Wanyonyi saili alikuwa nafanya law kwa University ya Delhi, mimi nilikuwa nafanya bachelors ya commerce. That's why mimi najuana na Tim Wanyonyi for a long time. Okay. Kusema hajafanya hivi na hajafanya vile, si kusema ninaonyesha fault kwake. Mimi ninaingia kwa hii kiti kwa sababu Tim Wanyonyi amewachia wazi. Right? Na kama unaona kiti inawachiwa wazi, basi unaenda unaanza kuona shughuli zao, shughuli zako. Na usisahau in 2017 tulianza na narrative moja. 2017 hata nilikuwa nasimama ubunge cha Member of Parliament Westlands. Saa ile Tim Wanyonyi himself walisema, timu yao walisema saizi wapatie kiti, saizile wapatie kiti Tim Wanyonyi, na 2022 saa ile Tim Wanyonyi ataenda gavana, mimi nikae kiti cha ubunge. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nimefanya kazi na Mheshimiwa Tim Wanyonyi, so ilikuwa just but natural nianze kufanya kuchukua zile responsibilities ya Member of Parliament ya Westlands.
Okay. 40 minutes. Anaitwa Sonia Birdi. Narejelea tena mheshimiwa ambao anataka kuwania kiti cha Westlands kwa tikiti hii ya ODM, napo kesho zitakuwa ni nominations. Kuna swala ambalo tunaliona kwa hivi sasa linatokea, swala hususan katika kuongeleshwa, unakuta kwamba mtu anaongeleshwa ana step down. Wewe pia ulikuwa pia ni mmoja wao pia ambao uliongeleshwa uka step down. Is it 2013 or 2017?
Ilikuwa 2013.
2013 ndio uliongeleshwa pia uka step down, ha?
Ndio, na nilikuwa nasimama Makadara.
Makadara.
Ndio, kwa Sonko.
Hivi katika mazungumzo ya kuongeleshwa huwa mnaambiwa kitu gani until you step down? Huwa nini kinaendelea pale? What are you promised? Unajua kweli umetoka uko na ile azma, unataka kuwania ubunge na kadhalika na kadhalika, lakini tunasikia kwamba maybe mheshimiwa 2013 sa Sonia Birdi ameitwa akaongea, ameamua ku step down. Uli step down kwa sababu ya nani?
Kwa sababu ya at that time 2013 the candidate was I can't remember who that candidate was at that time in 2013, but I was asked to nitapatiwa kiti ingine. Tuliingia nominations.
Asked by who?
Ha, that's the whole question now.
Okay.
This is what the interesting thing is. Kwa siasa, sai ukisikia step down na utapatiwa kitu, usi step down mpaka uongee macho kwa macho na the principal person. So obviously tulikaa na Deputy President Ruto at that time na tuliwambiwa basi wewe step down hapa na utapatiwa XYZ na tuliendelea hivyo.
XYZ nini? Niambie nini, Sonia? What was that you were promised kwamba utapatiwa?
Niliwambiwa nitapatiwa nomination ama kiti chochote ambayo itatokea. So at that time it was not very clear, but kwa sababu nilicontinue ku campaign, sikuwacha hata kama saa zile tulifanya compromise, sikuiwacha. So bado niliendelea ku campaign. So that's what guaranteed mimi hii kiti cha ubunge.
Cha ubunge.
Ndio.
Okay. Is it the best option maybe? Kwa hivi sasa maybe kwa wale ambao wangelipenda kuwania wanaambiwa step down. Do you think kwamba ni the best option ume campaign alafu unaambiwa kwamba step down?
Kwa siasa saa zingine unaweza ona your odds. It's not always good. Unajua siasa pia ni resources. Ukiona kama unaweza na kama watu uko na maombi ya watu, unaweza endelea.
Okay.
Lakini ukifika mahali utaona si vile vile mzuri, I think it is good to step down and not to be stupid.
Okay. Are you going to step down maybe if you're asked this time round by ODM to step down?
This time no. This time no. This time no. This time no. This time tunaingia debe.
Au step down kabisa?
This time no, because nimeshaona contestants zangu. Nimeona contestants zangu Mike, na nimeona Mr. Philip Kisia, nimeona track ya record yao, nimeona vile wanaongea, nimeona vile watu wanampenda, si kwa ubaya. Lakini this time round I think mama ndio choice mzuri Westlands ambayo wanataka. Wana Westlands wanataka mama ambayo wanajua kazi ya Westlands, ameingia bunge, anajua akiingia pap kazi ndio hiyo, wanaanza kupata siku Enda hapa na huku kukuwa confused. Hakuna haja ya kusema sikujua. Utaingia uanze kufanya kazi ya nini ya watu wa Westlands.
Okay. Kitu chingine pia katika Azimio ni kana kwamba kuna a lot of confusion hususan katika hiki kiti cha ugavana. Manake tunapata kuona kwamba maybe kuna Tim Wanyonyi iko pale vile, tunapata kuona alikuwa Ngatia, tunaona kwamba wamekuwa kikampeni kina Ann Kananu pia kwa pale vile, tunaona pia vile vile pia Agnes pia amekuwa kikampeni pale, ameweka ma billboards all around na kadhalika na kadhalika. Unajua they have been campaigning. And then here tunasikia kwamba pia Igathe pia ametokelezea. What is happening? Kwani hakuna mazungumzo katika Azimio na kuja na mwafaka mtu mmoja wa kusimama katika kiti cha ugavana, ama ni kitu gani ambacho unajua ambacho hatujui, Sonia?
Mr. Mwashumbe, siasa ni interest ya watu.
Okay.
Na saizi kwa saizi ninaweza kusema watu wanakuwa confused. Kwa nini? Kwa sababu the principals have not decided ni interest ya nani ambayo utakuwa number one. Number one. Kwa saizi mimi sitaki kuconfuse watu kwa sababu nchi yetu wote sisi hata tuko, we are to blame. Tumekuwa confused na tuko na kiti ya rais, tuko na kiti ya governor, tuko na kiti senator, women rep, kiti mengi sana. Tumesahau ni mtu nani ambaye anakusimamia. Alright, so we need to understand, wachana na confusion yote hii mengi. Wale watu wata decide, mutaenda debe na mutavote. Musikuwe confused. At the end of the day, hii confusion ni kuhakikisha pengine watu wasiende kwa polling station, lakini mimi nataka kuambia watu lazima wataenda polling station, watavote, wale watu watakuwa kwa debe, na kama ni consensus watajua ni consensus.
Do you think kwamba Azimio watakuwa na one candidate, ama maybe kila chama ambacho kiko katika Azimio kiko Nairobi, maybe ODM, Jubilee na kadhalika, kitakuwa na candidate wake katika kiti cha ugavana? Do you think kwamba kutakuwa na one candidate, ama vile unavyoona vile mambo yanavyokwenda, maybe kila mtu atakuwa na candidate wake?
I wish that hii maneno ya nomination ipitike vizuri na kwa usawa, kwa sababu this is the reason why nchi yetu inakuwa nini, watu wanaanza kupigania. So kama ni consensus, leadership yetu wanajua vizuri sana vile wanataka kufanya consensus. If you ask me honestly, governor yoyote ya governor akuwe governor, yes, but akuwe ya Azimio, ya ODM from my point of view, because me, I mean ODM. Mi nitasema governor yangu ni mzuri sana because yes, niko na historia na Mheshimiwa Tim Wanyonyi, na kama ameshikana na Mr. Polycarp Igathe, I trust in his leadership as well, and I trust in the fact, niko na hakika ya kwamba kuna watu strong sana ambayo wanasimama na yeye na wanataka yeye akuwe huko na wana hakika na leadership yake.
Okay.
So kama ni consensus Tim Wanyonyi, Mheshimiwa Tim Wanyonyi anataka, ni sawa pia. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunataka kiti cha ubunge ya Westlands.
So kwa ufupi, yani unaniambia kwamba your preferred candidate katika kiti cha ugavana ni Mheshimiwa Tim Wanyonyi.
Of course.
That is your preferred candidate.
Yes.
Kuna hii narrative ambayo pia inaendelea pia katika hii kaunti ya Nairobi ni kwamba there's no way ODM wapate presidential candidate. ODM bado pia ndio wako pia na senator pia mwaniaji katika hiki kiti cha senator, na tena pia tuwapatie pia hiki kiti cha ninio cha ugavana Nairobi. Ni kitu ambacho kinazungumziwa. Je, wewe unaiona namna gani? Maybe unaona maybe hii narrative pia itakuwa ina play part katika decision ya nani atapeperusha bendera ya kiti cha ugavana Nairobi?
Unajua kuna kitu tumesahau. Kulikuwa na handshake long time ago.
Ndio.
Tulikuwa na handshake na watu walikuwa wamesikizana. So wale watu walikuwa wamesikizana ugavana, the top top positions, wacha malizane na kazi yao. Hii dunia ni kubwa sana. Kenya kuna positions mingi sana watu wanapigania.
Okay.
Wale watu wanafanya consensus, wacha malizane kufanya consensus vizuri. Tutajua, tutakubali. Vile watafanya consensus, tutakubali.
So kwa hivi sasa kuna mazungumzo vile unavyozungumza?
Bado watu wanaendelea kuzungumza, hata kama mumereport ati Polycarp Igathe atakuwa candidate ya ugavana. Kama wanasema sisi kwa sisi, kama wanasema ni Polycarp, sawa, Ni Polycarp. Lakini sisi tunasema waubunge.
Is it true? Is it true kwamba that's the talk?
For the moment it is.
Kwamba maybe Polycarp Igathe kuwe ndio anapeperusha bendera ya ugavana alafu Tim Wanyonyi kuwe deputy governor? Is that the talk right now, Mheshimiwa Sonia?
Hiyo si talk, my friend. You guys have printed it in newspaper, mume print na mume print na mume print na watu wote wameangalia na wataangalia. Na I am the one who should be asking the printers, why have you printed so much kama hamuna hakika, my friends? Eh?
Mheshimiwa, mimi nakuuliza kwa sababu uko katika inner circle. Is that the talk maybe?
Mimi hata kama niko kwa inner circle leo, my friend Mwashumbe, nimekuja kwa sababu ya kitu moja, na hiyo sababu ni sababu ya Westlands.
Okay. Westlands.
Ningekuwa nikisimama ugavana saa hizi ningeongea maneno ya ugavana, lakini kwa sababu kuna watu wengi huko Westlands na watu wengi in around Nairobi, na naomba tu wasikuwa confused, washikane na waheshimiwa wao na wa MCA wao na wasikuwe confused, because at the end of the day watu wa Nairobi wameumia sana kwa kutoka na maneno ya corona.
Ehe. Okay. Ehe. Okay.
Lazima tukue na leadership ambayo itachukua watoto wetu, wamama wetu na community yetu mbele.
Okay. Kuna pia eti za hapa na pale. Pia unajua maneno ni mengi yanazungumzwa na ni clarification tu kukuuliza tu mheshimiwa, maybe huenda maybe Tim Wanyonyi pia akarejea Westlands. Akirejea Westlands maybe una feel threat? Utakuwa una feel threat maybe?
Mimi nina hakika Mheshimiwa Tim Wanyonyi ninajua yeye vizuri sana. Yeye ni mtu ambayo ako na roho strong sana. Kama ameamua ni mbele, ni mbele kabisa. Lakini kama atasema now Sonia, unajua hapa kuna manani something something, hata nina hakika atanisikiza na atanipatia kiti vizuri sana katika maelekeo ya Nairobi yoyote.
Okay.
Yes.
Kitu chengine ambao Sonia ni kwamba ni kana kwamba watu wengi ambao wanaenda kiti cha ubunge na wakichaguliwa ni kana kwamba hawajui ni kitu gani ambacho wanafaa kufanyia wakazi wao ama wale watu ambao maybe wanaongoza katika maeneo bunge. What do you think the key factors zile ambazo mheshimiwa ama MP anafaa akichaguliwa azingatie katika eneo bunge?
Kuna factors kadhaa. Factors kama service delivery. Service delivery ya maji na stima, all these services and healthcare system ambayo inatakikana it works within the constituency and the wards. Hiyo ni kitu ya kwanza that you must make sure as a member of parliament enough is working, is flowing. Na kama it's not flowing and it's not watu hawapati maji na watu hawapati stima, kwanza tutahakikisha wanapata hiyo services nyumbani na tujue kwa nini hawapati hii services. Siku hizi ninasikia kwa Parklands na areas kama hiyo watu wanaenda for days without water. Na siku hizi see it's very easy, unapata watu wanasema stima hakuna, stima hakuna ama maji hakuna. You have to find out why these things are not being delivered. As a leader, you have to make sure unapata hii services inafika paka vijiji pia. Watu wa vijiji ninakumbuka, the thing is toilet facilities are not available for our poor people. Okay? Hata kama wanasema ziko, lakini ziko kwa distance. So ningependa, unajua, one of my things I'd like to do is have a better sanitation system within the kijiji.
Katika Westlands.
Yes.
Time imetupatia kisogo, labda kwa hivi sasa kwa wakazi ambao ukipata maybe ukipatiwa wakati utaka kuwahudumia, unaambia nini wakazi wa Westlands maybe? Na vile vile pia hapo kesho pia nominations pia, ungependa kusema kitu gani tukiwa tunamalizia Sonia Birdi?
All right. Thank you very much. Ningesema jina yako Mwashumbe ina resemble mheshimiwa. Eh? You could be a good mheshimiwa one day as well ukiwa na roho, lakini yes, you see, 2027, the first thing for a leader is lazima kuwe na roho ya watu.
Thank you very much. 2027.
Ukikosa kuwa na roho ya watu, you don't deserve to be there. Watu wa Westlands wajue kesho ni siku ya nomination. Now, first of all, you need to be an ODM member. If you are not an ODM member, you need to find you can dial a number and find out if you're an ODM member, and after that muende kupiga kura.
All the normal stations, because it is nominations, ni polling stations tatu tu major that will be watafungua, mutajua. Watoke mapema waende wapige kura. The number to dial to find out if you're ODM member ni *483*036#. Mutajua kama wewe ni ODM member, uende upige kura, alafu tuende asubuhi mpige kura, alafu muende kazini. Alafu munipigie tick kwa Member of Parliament Mheshimiwa Sanjeev Kaur Birdi, ndio jina yangu sanifu.
Sanjeev Kaur Birdi.
Birdi, that's right.
Okay.
Mama pekee Mwindi kwa ambaye anapigania kiti cha ubunge kwa nchi yetu ya Kenya.
Mama pekee Pantre.
Ndio.
Okay. All the best mheshimiwa katika nominations za kesho.
Asante sana Na asante sana.
Na hoping mambo yako yatakuwa vizuri na ukipata na hoping kwamba utawashughulikia wakazi wa Westlands pale vile kuhakikisha kwamba kile kitu kiko sawa sawa.
Thank you very much. God bless you.
God bless you too mheshimiwa.
And God bless Radio Maisha.
Asante sana.